Regrow, mradi mahususi kabisa wa kukuza utalii kusini mwa Tanzania ambao utatekelezwa ndani ya hifadhi nne: hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Ruaha, hifadhi ya taifa ya Mlima Udzungwa na hifadhi mpya ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Jukumu kubwa kabisa la msingi ambao wanapewa taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI ni kutafuta taarifa za kitaalamu na za msingi kuhusiana na maeneo mapya ndani ya hifadhi hizi ambayo yanaweza kuwa maeneo mapya ya kuvutia watalii katika ukanda huu wa kusini mwa Tanzania.
Tunafanya utafiti huu kupitia mradi wa Regrow ambao lengo lake kuu katika malengo yake mengine ni kuibua maeneo muhimu ambayo kwa maana ya utafiti ambayo yataweza kutangaza utalii. Na mlima huu una sifa ya kipekee na ndio maana tumekuja kufanya utafiti hapa. Sifa moja kubwa ya kipekee ni kwamba mlima huu kwanza unafanana sana kwa maana ya kiwango cha bioanuwai na milima mingine ambayo nimeitaja ambayo ni tao la mashariki. Kwa maana hiyo ina biodiversity ya kutosha.
Nyuma yangu ukitazama vizuri ndio mlima Malundwe wenyewe huu ambao imetuchukua takribani masaa 9 kufika hapa. Watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI wamefika hapa kuendeleza utafiti ambao ulifanyika kwa mara ya mwisho mnamo mwaka 1985.
Mlima huu ni kati kama eneo 25 duniani ambayo ni ya muhimu kidunia kwenye bioanuwai. Tuliona ni vyema kupitia mradi huu wa Regrow kuja kujaribu kuainisha, kwa sababu lengo ni kukuza utalii kusini. Tutatega kwa siku 30 kamera zetu, na lengo letu kubwa ni kama tulivyo mwenzangu alivyotangulia kusema awali, ni kutambua aina za wanyama mbalimbali wanaotumia maeneo haya ya mlima huu maarufu wa Malundwe.
Mtawanyiko wa wanyama, ukishajua wako wapi na msimu upi, tafsiri yake ni kwamba unaweza kushauri huku kuna wanyama wengi ila hakuna barabara. Kwa mfano, kama hakuna barabara, maanake unawashauri waweke barabara ili watu waweze kufanya nini, au watalii waweze kwenda huko.
Nikiripoti kutoka hapa katikati kabisa ya hifadhi hii ya taifa ya Mikumi iliyopo mkoani Morogoro, mita 858 kutoka usawa wa bahari. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.